Unaweza ukamkuta mzazi ana kakijana kake kadogo. Sasa kale katoto na kenyewe kanaleta marafiki zake ndani, labda waje kuangalia TV na nini. Sasa mzazi inabidi awe anatumia lugha ile kama ya mtoto, ambapo mtoto akitaka kuongea na mtu. Unajua sometimes mtoto ukiwa unambembeleza na yeye anaelewa kwamba hapa kuna mapenzi. Ila ukimtoa kama mwizi anaona kabisa huyu hanipendi. Na ndio maana watu wanasema kwamba mara nyingi ukitaka kumfanya mtoto awe rafiki yako inabidi uzungumze kama yeye mwenyewe vile ambavyo alivyo anataka.
Anataka.
Unawasilishaje ujumbe? Hawa ni watoto tukumbuke.
Na hapo.
Sasa hawa ni watoto ambao ukiwakaripia tu wanahisi kama hawapendwi. Watoto ni watu ambao ukiwachapa wanahisi kama hawapendwi, lakini watoto ni watu ambao wanasahau jambo hilo kwa muda mfupi sana. Utawakaripia, utawachapa, baada ya dakika mbili wanasahau. Ila watakapokwenda kukutana na mtu ambaye anaona kabisa physically, akienda kahadithia, inaonekana kama vile ananyanyaswa. Kama hapa ambavyo huyu mama alivyoshuhudia watoto wanavyotolewa ndani. Na watoto wametoka moja kwa moja, wana uchungu, wana uchungu kwa kweli. Yaani hata ukivuta picha, mimi mwenyewe sipendi. Yaani naivutia picha mwanao anafukuzwa. Na kufukuzwa mtu kaongea tu kwa kawaida. Unajua kuna wazazi wengine wako resi kama mimi kichwa changu. Mimi nikikasirika unijui, nikicheka unijui, lakini nikiwa na furaha najulikana. Lakini utakuta mtu mkali, umeona, akiongea kistaarabu ndo ukali huo, akiongea ukali ndo ukali huo. Yaani yuko hivyo. Sasa inategemea yule ambaye aliyezungumza hivyo mwenzake kapokeaje? Shida kwenye mapokeo.